Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Na ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na vile vile tuzitake ziada na rehma na amani ziweze kumshukia kumiminikia mwalimu wetu mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao tutakaojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya Kiyama. Tumombe Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Na ndugu zangu wapendwa, jalastu amamakum bil ihtirami alazim wama jalastu amamakum bifakhrin bal jalastu amamakum liudhakirakum an ba'd al-umuri dinina alislami uhayikum bitahiyatin min rabbikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ndugu zangu, hii fursa ambayo tumeipata tungelikumbushana kuhusikana suala lizima la sala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu. Tambua ya kwamba ndugu yangu, elewa ya kwamba jambo la kwanza ambalo mja ataanza kuhesabiwa nalo yaumul qiyama ni sala yake. Fa in salahat, ikiwa huyo mtu alikuwa anashikamana na ibada ya sala, faqad aflaha wa anja, basi mtu huyo mbele yake Allah atafaulu. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Na ikiwa umekaidika wewe ndugu yangu Muislamu, dada yangu, kaka yangu, hautaki kusali, basi tambua kuwa mbele yake Allahu tabaraka wa taala uko na balaa ambalo ni lizito. Ndugu zangu, tuiangalie hadithi ambayo inasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu, hii hadithi ambayo imetoka kwa huyu Abdullah anasemaje? Ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu dhakara salata yawman, siku moja ndugu zangu, Mtume alikuwa alikaa iko anaizungumzia sala, anazungumza ubora wa sala. Anasemaje Mtume? Faqala, Mtume akasema, man hafidha alaiha, yule ambaye atakaye ihifadhi sala, kanat lahu nuran, basi mtu huyo atakuwa yuko na nuru inamzunguruka katika maisha yake. Maisha yako yatakuwa mazuri, utakuwa uko mtu wa nuru, mtu mzuri kabisa, watu watakupenda. Wa burhanan, na vile vile utakuwa na hoja mbele yake Allah. Wa najata yauma alqiyama, na vile vile hiyo siku nzito, siku ya Kiyama, basi utafaulu. Na balaa liko hapa ndugu yangu, wa man lam yuhafidh alaiha, yule ambaye atakayekaidika akaacha kuhifadhi sala, basi Mtume anasema lam takul lahu nuran, basi mtu huyo atokuwa na nuru wala burhanan, wala mbele yake Allah hatokuwa na hoja yoyote, wala najata yauma alqiyama, na wala siku ya Kiyama mtu huyo hatofaulu. Ndugu zangu, balaa liko hapa kwa wale watu ambao hawataki kusali. Kama unajijua we ndugu yangu hautaki kusali, basi nifate kwa makini unisikilize. Anasema Mtume, wakana yauma alqiyama, basi hao watu ambao wanaipuuza sala hawataki kusali, wakana yauma alqiyamati maa Qaruna, basi siku ya Kiyama hao watu watafufuliwa pamoja na huyu kafiri ambaye ni Qarun laanatullahi alayhi, wa Firauna, pamoja na Firaun laanatullahi alayhi, wa Hamana, pamoja na Hamana, wa Ubay ibn Khalafin. Basi yule mtu ambaye hataki kuhifadhi sala atafufuliwa pamoja na hawa makafiri ambao walifanya vurugu wakaleta vurumai katika mgongo wa ardhi. Yule ambaye hatohifadhi sala, basi mbele yake Allah hiyo siku ya Kiyama atafufuliwa na hao makafiri. Hadithi hii ni rawahu Ahmad. Ndugu yangu, ambaye uko tariku swala, hautaki kusali, tambua kuwa bainama anta tanamu fi firashika ghaira mubali bisauti al-adhan, wewe umetulia tu uko unalala katika kitanda chako kizuri, masha Allah, shuka yako nzuri, ghaira mubali bisauti al-adhan, yani haujali sauti ya adhana. Bilali anatoa adhana huku msikitini, as-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Basi wewe ndio unajifunika shuka kabisa, ghaira mubali bisauti al-adhan, sauti ya adhana hauijali kabisa. Basi tambua kuwa hunaka ahadun, basi tambua kuwa hunaka ahadun yasrahu fi qabrihi qailan, tambua kuwa kuna mmoja miongoni mwetu ambaye alishatangulia huko mbele za haki, yasrahu fi qabrihi qailan, anapiga fujo ndani ya kaburi lake huku akisema, anasemaje? Rabbi irji'ni la'alli a'mal saliha. Mtu huyo anapiga fujo ndani ya kaburini mwake, mwanandani mwake anapiga fujo, anasema Allah, Allah, nirejeshe duniani, huenda nikatenda mambo mazuri na ukaniridhia. Ndugu zangu, nimalizie na maneno ya mwenye hikma. Anasema qala ahadun min alhukamai, kasema jamaa mmoja mwenye hikma. Kasemaje huyo jamaa? Anasema kullu shay'in fi hadhihi dunya, kila kitu katika hii dunia, imma an yatrukuka au an tatrukahu illa Allah, imma kitakuacha au wewe utakiacha. Masha Allah, utakuwa uko na mke wako mzuri, uko na mume wako mzuri, basi atakufa tu na utamuacha, patakuja wengine. Tambua hilo ambalo huu jamaa mwenye hikma alisema, kullu shay'in fi hadhihi dunya imma an yatrukuka au an tatrukahu illa Allah, kila kitu katika huyu ulimwengu wa dunia imma kitakuacha au wewe utakiacha, isipokuwa Allahu tabaraka wa taala. In aqbalta ilayhi aghnaka, ukimkabili Allah ukawa naye, basi Allah atakutosheleza kwa kila jambo. Wa in taraktahu nadaka, na ukimwacha Allah tabaraka wa taala, basi Allah anakuita kwa majina mazuri mazuri. Wallahi, la qimata lilhayati duna dhikrillah, duna hamdihi, duna shukrihi wa duna ibadatihi. Maisha yako ya dunia hayawezi yakawa sawa duna dhikrillah, bila ya kumtaja Allah, duna hamdihi, bila ya kumhimidi Allah, wa duna ibadatihi, na bila ya kuweza kufanya ibadati kwa wingi. Ndugu zangu, tambua kuwa al-ayamu tajri, siku ziko zinakwenda, wasinina tajri, na miaka inakwenda, wa nahnu najri wa hunaka nihaya, na sisi tunakwenda na huko ambako tunapokwenda ndio mwisho wetu. Nakumbusha tena kwa wale ambao ndugu zangu ni matari kusala, hautaki kufanya ibadat, basi nakushauri ndugu yangu, sali, fanya ibada. Atansio ndugu yangu, ibada ya kwanza ambayo mja ataanza kuhesabiwa nayo siku ya Kiyama ni sala yako. Unaonaje ndugu yangu? Kaa chini ujifikirie. Unatoa sadaka, unaswaumu, unafanya harakati nyingi, unasaidia mayatima, wajane, ila ukiwa uko tayari kusala, hautaki kusali, basi wewe umefeli kabisa. Nisome aya ambayo inapatikana ndani ya Suratu Maryam. Allah anasemaje katika maneno yake matukufu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'an. Allahu akbar. Allah anasema maneno ambayo ni mazito ambayo yanapatikana katika Suratu Maryam. Allah anasemaje baada ya kumlani shaitan? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, itakuja generation hiyo, generation haitotaka kusali, itaiacha sala. Wattaba'u shahawat, watafata matamanivu yao, hawatosali. Wallahi, unakutana mtu anaamka mapema alfajiri, mapema kabisa saa 10 anaenda kwenye kazi zake, ila ukimwambia sala kabisa Yani mtu anakuwa mvivu, anakuwa mnyonge. Allah anasema, anatukumbusha Allah, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala, itakuja generation, utakuja wakati, huyo wakati wataiacha sala, wattabau shahawat, watafata matamanivu yao. Basi Allah anasema, anatukumbusha, zingatia ndugu yangu Muislamu, zingatia kaka yangu, zingatia dada yangu ambaye unaiacha sala kwa sababu ya kuona masinema mbalimbali, kwa sababu ya kuona maseri. Dada yangu, shikamana na sala. Wattabau shahawat fasawfa yalqauna ghayya, basi hao watu hao fasawfa yalqauna ghayya, watakutana na moto ambao unaitwa ghayya. Ndugu yangu, huyo moto huyo, yani ni moto ambao fasawfa yalqauna ghayya, ni moto mkali unaokopwa na mioto menzake, ambao pataingiliwa ni matari kuswala, wale ambao hawataki kusali. Basi Allah anasema illa man taba wa amana, basi yule ambaye atakaye tubu na akaamini, wa amila salihan, na akatenda matendo ambayo ni mazuri, faulaika yadkhuluna aljanna, basi hao wataingia ndani ya pepo, wala yudhlamuna shay'a, na wala hawatodhulumiwa chochote kile. Ndugu zangu, tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah aweze kutuwezesha na tujalie kuweza kuyasikia maneno ya kheri na kuweza kuyafanyia kazi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Elimu ya uhakika.